Refresh.
It's another Fresh Friday with Lulu Diva on Refresh your Wasafi TV.
Bite, fungua geti. Anakuja.
Knock knock. Knock knock. Who's there? Mambo wazima za kwenu? Divana.
Ali.
Divana anaosha gari jamani.
Umenikuta bwana leo. You.
Hello mama, give me a
Oh my God, niko mchafu.
Hivyo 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 hivyo, niko poa. What's up?
Mzima. Safi. Nimetoka zangu kwenye mihangaiko.
I say.
Sasa nikawa naona baadaye naweza nikawa na wageni kidogo kwa sababu na kikao nao hapa. Afu ligali lichafu namna hii nikaona noma. Kwa moja ngoja nioshe tu mwenyewe, sasa hivi sina mkaka.
Trust me, yani ni it's a moment. Sijawahi kudhani kama Divana anaoshaga gari.
Ah, for real wanaoshaga mwenyewe kama sasa hivi sina mkaka hapa nyumbani ambaye anaweza kunisaidia kama vile kuosha.
Okay.
Kwa hiyo naona bora nioshe mwenyewe. Na by the way, saa nyingine naonaga ubaili kwenda kuwapa wale wakaka na kati mwenyewe naweza kuosha gari.
Tunaleta upare hapo na uchaga sasa.
Eh, sio mimi ni mpare.
Nice, unaosha gari lakini umependeza. Unawaka.
Yeah.
Mtoto wa Kitanga.
Ehe.
Vipi lakini mambo?
Mambo ni mazuri, namshukuru Mungu.
Nimepita pita zangu huko nikasema bana mimi nimemiss Divana. I need to go say hi. Kwa sababu hata tukipanga appointment zinavurugika, mimi nikaona acha tu nimfuate kwake.
Da, mimi nimefurahi sana. Karibu. Nimalizie hapa alafu twende au naweza nikakatisha?
Yeah, it's okay. Malizia tu. Malizia then
Okay. Maana sija ikawa umechoka, viatu virefu hivyo ndugu yangu.
nakwambia. Ila nitavumilia tu. Sinaweza nikaegemea ili gari zuri zuri hapa.
Eh, unaweza ukaegemea hapo tukiwa tunapiga piga story. Maana hapa utanifanya nimalize mapema ikiwa tunapiga umbea huku unaosha gari. Naikuta tu gari lime nanili.
Gari gani ambao wewe unatamani sana kuwa nayo?
My dream car. Okay, my dream car maybe Lamborghini.
Lamborghini?
Yes. But my favorite napenda sana, napenda, sorry nywele zangu zinasumbua.
Oh!
Nafunga kitambaa.
Jali. Nikusaidie?
Yes, maybe nisaidie. Nani? Basi watu wakigongaga hapa hawanaga ustaarabu.
Uh-oh.
Beatrice, naomba niangalizie geti nani anagonga.
Jamani.
Okay. Ni chepesi basi kinasumbua, okay?
Yeah, kinakuwa kinateleza.
Ehe.
It's okay.
My dream car by the way, mi napenda sana. Yes, Lamborghini.
Lamborghini.
And lakini kwa maisha yetu tu haya ya kawaida nitamani nipate Range.
Range.
Yes, Range.
Like
Lakini yani nilivyopata Jeep, yani nilikuwa my dream car was Jeep and Range. Kwa nilivyopata Jeep I was like, okay, thank God at least.
at least.
Yani,
Lakini sasa hivi we are aiming higher kwenye Range. Alafu Lambo.
ndio niliona caption ya nani Aika ameandika kwamba ameshachoka kupambana kwenye kuwa milionea, anataka saizi kumove kuelekea kuwa bilionea.
Kabisa. You need to aim higher.
Yes, inabidi kwa inabidi ufikirie mtu mwingine, unajisifia.
Unajua?
No, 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 no. Ila ukiwa na mawazo makubwa ndo target zako zitakuwa kubwa.
Kabisa. Ishe kutokea situation labda upo safarini or whatever the case, afu gari ikakuharibikia.
Hii gari lolote tu ikawa imeniharibikia.
So hii yoyote Yeah, ikakuharibikia. Let's say ikakuishia mafuta au something went wrong, ikazima.
Yes, many times.
No, okay. Inakuwa situation aina gani?
Inakuwa ni sometimes kuna siku moja bwana nilikuwa pale Mwananyamala. Was like ilikuwa ni mwaka mmoja uliopita. Yes. Nilikuwa Mwananyamala bwana. Alafu sasa nilikuwa nawahi interview. Alafu sasa gari kaisha mafuta. Simu yangu ikawa imeisha chaji. Hela iko kwenye simu.
Hey.
Hela iko kwenye simu. Imagine aibu ya design gani, alafu simu imeisha chaji. Sijabeba waya wa simu.
Star mkubwa Bongo.
Sasa kilichonisaidia, bahati nzuri, Mungu si Athumani, niko katika ile barabara pale, akapita Barnaba. Gari imezima tu, Barnaba akapita, akaniona. Yes, my dad. I was like, hey, Lulu, unafanya nini hapa? Nikamwambia baba, gari imeharibika. And I don't know nafanya nini.
Imeharibika, ime nini, mafuta sijui, I don't know ni mafuta sijui na nini. Baadaye akaangalia akaniambia ni kwenye engine tatizo. Kwa hiyo wewe ingia ndani ya gari yangu na kuna waya wa chaji, mimi niachie hii gari hapa, mimi nitarudi nayo. Kwa hiyo mimi akanipa gari yake, nikaondoka nayo nyumbani. Jioni akaniletea. That's why I love Barnaba, na nisevugi mara nyingi sana.
Nice. Huko Barnaba tutakuja baadaye. Hapo kwanza tumalizie maswali yangu ya magari. Unajisikiaje unapokutana na mtu na anasema kwamba magari sio yake, yani sio yako, yani ni ya kumilikishwa? Do you understand? Kwamba sio yako, yani kwamba umetoa pesa yako umenunua, kwamba ni ya kumilikishwa. Inabidi tu ucheke, yani wabongo. Haya maswali yenu yanatupa shida.
Sema hali ya wewe. Wewe
Haya maswali yao yanatupa shida sana.
sema what ninachoamini ni kwamba hali ya siku zote ni kwamba hata kama kitu wewe umenipa, si ndio? Twende tu kwenye pointi zao, tukubaliane labda na ukweli wanaoongea wao.
Yeah.
Sawa, mimi nimepewa, nimemilikishwa, but ni ya nani? Nani anamiliki? Nani akijisikia kuuza anaweza akauza?
Wewe.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo I think there is no
Wabongo unajua wanapendaga evidence, eh? Yaani wanataka kama vile mtu uweke na kadi na nini na makaratasi na nini.
hii gari yangu hapa naweza nikafungua na nikakuonyesha kadi yake. Who is the owner? This is my car. Yaani mimi siwezi kuendesha kitu ambacho sio cha kwangu. Na kile kitu chochote ambacho nakiona kwangu, hata kama kuna support labda nilipata kutoka kwenye familia, kutoka kwa ndugu yangu, kutoka kwa labda kwa mpenzi wangu, whatever. Basi imekuwa ni support tu ya kuongezea, lakini kuna kitu ambacho mimi niliweza kuwekeza nguvu, afu mtu akakiona labda ndo akasupport. Labda familia ikaona kwamba Lulu ana mashamba lakini yeye kwenye uangalizi hayuko sawa. Ngoja tumsaidie labda katika kulipa wafanyakazi, katika kusaidia vitu kama hivyo. Lakini huwezi kusema kwamba all the things mimi niwe napewa. Au watu nao hawana familia, hawana nini, huo mtu maisha magumu yale, ha?
Yeah, maisha magumu.
Kila kitu ambacho unakiona ni kwa ajili ya jasho langu. Hamna mtu mwenye jasho lake hapa ambaye yupo aseme.
Okay, mama kasema, ambaye yupo aseme. Lulu Diva amekaa kimya sana kwa muda mrefu sana and da toka leo, eh?
Yes. Yeah, for real. Yeah, alewa.
Yeah, mashabiki zako kama vile walikuwa na kiu hivi, lakini naona you have a new work ambao umeachia.
Yes, sana. Yeah. Na afu tena sikuachia ngoma moja ujue.
Yeah. Oh.
Nimeachia 2.
Ngoma mbili.
Yes. Nimeachia ngoma mbili.
Okay.
Ngoma moja amenifanyia S2K surprise.
Wanaita back to back.
Yes, back to back. By the way, mimi nilikuwa sina plan ya kusema naachia ngoma mbili, but S2K alinifanyia surprise.
Okay.
Nilikuwa kwenye interview then akaniletea ngoma. Sababu tulikuwa tumeongea.
For real?
Yaani ngoma nilikuwa namsumbua nayo sana. Nataka ngoma yangu, nataka nitoe sio nini mpaka nikamendi kama hivyo. Akaniambia, mimi nitakuwekea mtu pale ya rap, unaelewa? Mimi nampendaga sana country, lakini sijawahi kufikiria kwamba angemweka katika ile ngoma ambayo nilikuwa nimeingiza country. Kaja kwenye interview I was like, okay, ulikuwa serious?
Okay.
Yes, akaja na Countryboy. So it was vibe na mimi nilikuwa nimepanga nitoe nilegeze, lakini kwa sababu that one is ni ngoma yangu ambayo naipenda inaitwa Mapopo.
Mapopo.
Yes, nikaona bora ziende zote.
Kwa hiyo moja ni Mapopo ambao umemshirikisha Countryboy.
Yes.
Alafu nyingine ni Legeze ambao umefanya mwenyewe.
Yes, nimefanya mwenyewe. Yes, yeah.
Jumping to the next thing, umemtaja Barnaba hapa.
Yeah. Yes.
Urafiki wako au ukaribu wako na Barnaba umeonekana ni uko too close baada ya nyie kufanya ile ngoma ya kwanza, si ndio?
Yeah. Yes.
So I wanna know ana umuhimu gani kwenye maisha ya Lulu Diva?
Unajua mimi huwa napenda nikiwa katika maisha yangu ya kawaida, mtu yoyote, hata we Alan, nikikutana na wewe, mimi nisiwe kama mwanamuziki na wewe usiwe kama mtangazaji. Yani tuishi kama vile ni yani just a friends, kama tunavyokaa tunaongea, tunafanya hivyo.
Friends, normal people.
Kwa mimi na Barnaba tukikutana, hakuna ule Barnaba, hakuna Lulu Diva.
Ustaa wala nini?
Anaongea na mimi as Lulu, please don't do this. Barnaba, usifanye hivi. Barnaba, kwani mke wako sasa hivi ni nani?
Yeah.
Una matatizo gani? Unaona, yani unaelewa, tunakaa tunaongea vile vitu ambavyo sometimes ni deep. Na wakati naanza alikuwa ananisupport sana.
Yeah.
Wakati mimi naanza muziki nobody knows me, kuna watu wengi walikuwa wanani ignore. Kwanza walikuwa wanasema hawaamini katika ninachokifanya.
Okay. Oh.
Kwa hiyo zilikuwa ni yani comments negative nyingi.
Okay.
So yeye alinisaidia katika kuniambia kwamba Lulu, unatakiwa uvumilie katika kila lolote, kwa sababu kusema ukweli kweli watu hawakujui. Kusema ukweli huwezi kulazimisha mtu akujue, lakini fanya kitu kizuri watu watakujua.
Watu watakujua.
Nadhani aliyenitambulisha kwa Barnaba ni Bele Nine.
Okay.
Sawa. Mi Belle 9 nimeanza kuwa mshikaji wangu kabla ya Barnaba. Lakini Belle alikuwa ananitreat vizuri sana na Barnaba naye pia nikakutana naye akawa ananitreat vizuri, akawa ananionyesha upendo, akanitungia wimbo, akakubali kukaa kwenye wimbo wangu ikiwa mi ndo mwanamuziki mchanga, nobody knows me, hakunitoza hata shimia.
Mchanga, no, exactly.
Kwa hiyo I was like, okay, huyu kaka ameonyesha upendo akiwa hajanitongoza, hajanitaka.
Oh.
Tofauti kwamba mtu mwingine anaweza kufanya vitu vyote hivi akiwa anajua kwamba kuna kitu kimoja anakihitaji kutoka kwako.
Anakitaka.
Lakini kwa yule ilikuwa ni tofauti na alijua kabisa huyu ni anapambana na ni mchapakazi. Alikuwa ananiambia napenda sana juhudi zako katika muziki. Hicho ndio kitu ambacho alikuwa ananiambia kila siku na alikuwa ananipa moyo.
Okay.
Yes jamani, twende ndani maana tumesimama, una story nyingi sana.
Jamani, kwa kweli na mimi huwezi amini nilikuwa nimekaa hapa, jamani twende ndani. Nataka kusema twende ndani. Mgeni utaonekana una kirere.
Mimi nimenigusa pabaya, wanaona wivu wabaya, kisha kuna kurombaya, maneno mengi bila haya, ananipaga.
Refresh.
Unajua tumesimama pale muda mrefu sana.
Unakutana na vile vipapi vile nimekuwekea hapo. Au niweke huyo hapo.
Wafunge mbwa wako ndugu yangu.
Hapo. Ingia. Anza unakutana.
Mambo gani? Mambo gani tutakaribishana ugenini?
Mmoja anaitwa Tunda, huyo mmoja ni mkali, anaitwa Tunda ni yani kiko kama nini sijui kikiona.
Lakini kwa nini?
What?
Kwa nini unaishi na yani mbwa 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 mbwa?
And they yani wamekuwa kama
Afu ushawahi kusikia unasema eti ni vitoto vyako unaviposti Instagram.
ndio vitoto vyangu navipenda vikiumwa na changanyikiwa.
You can't be serious. Really?
Welcome honey.
Oh my God. Jamani nyumba ni nzuri.
Karibu, tunaketi wapi? Tunaketi hapa au tunaketi
Lulu, hongera sana. I love this sport.
this one?
The bar sport. I say. Hongera, nyumba yako ni nzuri.
Sogeza kiti hapa.
Ngoja nipe miwani.
Thank you.
Ooh, beautiful house.
Mimi napenda kutafuna tafuna. Kwa mimi napendaga snacks, huwa napenda tu vinani nani hivi. Unapenda nini? Juice, maji, wine, whiskey?
Juice will do. Juice will do.
Kweli?
Yeah.
Are you sure?
Yeah, si unajua sauti hizi tunazilinda.
Unajua kaanza oh, kwa juice tu. Mimi napenda wageni wangu wote wana juice.
Ah, wewe. Mimi tena navunga. Sinaga hizo. Sinaga hizo kabisa. Lulu, nyumbani kwako.
Yes.
You live alone?
Oh, naishi na mamangu.
Oh, unaishi na mamako?
Yes, naishi na mamangu, naishi na mdogo wangu. Sema mama amekuja tu kwa sababu ya hospitali.
Eh.
Yes. Kwa amekuja kama kupumzika kidogo kwa binti yake.
Okay.
Alafu mdogo wangu naye pia ni amekuja kwa ajili ya yani yeye nakaa naye.
Oh, okay.
Yes. Na assistants wangu. Assistants wangu sema anakaa ana kwake. Sema many times inakuwa niko bored.
Many times anakuwa hapa.
Yes.
Ah. Hii ni nyumba ambayo kuna kipindi fulani hivi nilisikia kwamba umenunua nyumba and this is your own house, no renting, no more. Hiyo stress tumeiweka pembeni. This is the house.
Yeah.
Nice, wonderful. Umejenga mwenyewe au umenunua?
Ah, nimenunua.
Umenunua.
Yeah.
Interviews tofauti tofauti, nimesha kusikia ukizungumza kwamba wewe ni mmoja kati ya wasanii ambaye uko friendly na wasanii wenzako especially wa kike, na ni mtu ambaye una support sana kazi za watu. Ukiachana na wewe mwenyewe kusema, pia tunaona una post kazi za watu, unaonyesha support kwenye muziki wa wanawake wenzako, you understand?
Oh yeah, yes, yeah.
Mimi Mars pia ni rafiki yako wa karibu sana, we know that.
Yeah.
Yeah. And probably you know wengine wengi.
Yeah.
Lakini kwa nini hatuoni collaboration ya Lulu Diva, let's say na Mimi Mars, au Lulu Diva, let's say na Maua Sama?
Unajua kama ukiongelea recently, ukiongelea kama collabos. Mimi sijaanza kufanya collabo nyingi. Nimeanza kufanya collabo mwaka jana. Nilishoni na Rich Mavoko, nikafanya na S2 Kids
It's too easy. In a country.
na Country. Ndio nimetoa sasa hivi. Collabo pia unaangalia na chemistry. So chemistry ya mimi na yeye tunapendana.
Yeah.
Je, kazi yetu tukifanya mashabiki wetu wanalandana?
Itakuwa nzuri.
Yaani muziki wetu unalandana? Yes, na pia unaangalia kwamba kwa time. This time naona nikifanya na mtu fulani kwa mziki wangu unavyoenda na soko langu linavyoenda linamhitaji huyu. Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini mimi natamani kufanya kazi na wote kama Maua Sama, Vanessa, Nandy, Mimi Mars, wote natamani kufanya nao kazi. Lakini for the right time.
Na by the way pia nina album ambayo inakuja, ila nitafanya pia na wasanii wenzangu wa kike kutoka Tanzania, na pia nimeshapata baadhi ya ngoma ambazo ziko tayari collab kutoka nje, na pia nimefanya na maproducers kutoka nje.
Okay.
Kwa hiyo ni step nzuri ambayo naona pia nimeanzia kwenye upande wa collab. Kwenye tukianza kwenye album nadhani kuendelea huko tutaendelea kufanya collab nyingi tu.
Labda kwenye hiyo album pia tunaweza tukapata collab yetu ya Wizkid.
Ndio maana nikasema hivi, everything for the right time. Kwa hiyo maana kama hata wasanii waliokuambia kwamba sio kwamba ngoma zao sina, wasanii wenzangu wa kike, ni ngoma nyingine tumeshafanya, tumesha record, lakini hamwezi kutoa labda kwa makubaliano mlioweka bado hayajatimia, labda pia na muda mnaona kabisa this is no right time, right time.
Okay.
Kila ngoma ina muda wake na kila ngoma ina session zake. Na mimi kama mimi nina management yangu ambayo inasimamia, nasema kabisa kwamba Lulu bwana, sasa hivi tutoe ngoma hii. Hayo wanakupa sababu, japokuwa na mimi pia nina rules za kuchagua, room ya kuchagua ngoma gani itoke, lakini wanakupa sababu, okay, tunatakiwa tutoe na ngoma na Wizkid, lakini inabidi tumalize makubaliano na manager wao, yani management yake, whatever, something like that. Kwa hiyo nadhani kipindi cha muda tu, ukifika ngoma itatoka, lakini sio muda sana. Sasa hivi imebaki muda mchache tu.
Okay. Tunaisubiri hiyo ngoma ilirekodiwa lini? Kipindi ile mko kwenye relationship au after?
Bwana wewe. Yaani umeniuliza ki design fulani hivi, okay? Rekebisha swali lako. Siwezi.
Nirekebishe nini? Sasa nirekebishe nini Divana?
Ulize vizuri. Okay, interview tulirekodi kipindi kile wakati mimi nimeenda kwenye media tour Kenya. Ndio na yeye alikuwepo Kenya.
Oh, ile ulikuwa naye. Okay.
Yes, tukakutana kule na tulikuwepo wote tunafanya appearance B Club Kenya. Na tukafanya wote kipindi cha Kenya. Tulikuwepo wote. Kwa hiyo tulivyokuwa kwenye club whatever nini tu, yani mawasiliano yalikuwepo before na meneja wake Wizkid. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi mimi pia kuweza kucontact na Wizkid hata tu alivyokuja Kenya haikuwa ni mtu mpya, tayari tulikuwa tunajuana mimi na yeye. Yes.
So Lulu Diva, once and for all, yeah, kwenye camera sasa hivi just eka kila kitu sawa, nyosha maelezo. Is it true kwamba you're part of Mavoko kuondoka WCB au ni rumors au ni maneno ambayo yanatengenezwa na watu?
Kuhusu nini?
Or wewe hilo unaweza ukalizungumziaje?
Mimi nadhani wanaongea hivyo ni wachonganishi. Sababu mimi sina guides zozote za kumtoa mtu yoyote sehemu yoyote ambayo yupo, especially kwenye management yake. Kwa sababu mimi mwenyewe pia nina mambo yangu mengi tu na management yangu, kwa nini nimtoe mtu kwenye management yake? Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaongeleka na watu na create, huwezi kumzuia mtu kuongea. Japokuwa hata kama kitu kinakuumiza, lakini kwa sababu huwezi kwenda kwa kila mtu kwamba hii ni 1 2 3. Kila mtu anampa sababu zake. Mavoko unaweza kawa labda yuko kimya, yuko na mambo yake, mtu anakuuliza wewe kwa sababu tu labda kaonekana na mimi ndio yuko karibu, labda hana marafiki wengi anaoonekana nao mara kwa mara, ndio maana inaonekana kwa sababu Lulu ndo tunamuona naye wa kubana ni Lulu. Kwa basi sasa asitumie njia ile kunipa kila kitu ambacho kinamuhusu yeye kunitupia mimi, inakuwa ni mbaya zaidi na inanifanya nijisikie vibaya, kwa sababu mimi siwezi kujua wale wanaoambiwa hivyo kwamba huyu mtu ametoka 1 2 3 wana respond vipi au wanafikiria vipi. That's no good. Kwa hiyo mimi nadhani kila kitu ambacho kinamhusu yeye angeulizwa yeye direct, inakuwa ni vizuri zaidi. Hata mashabiki, mtu akitaka kumuuliza kitu Mavoko kinaenda direct kwa Mavoko, anamuuliza Mavoko 1 2 3 4 5 6, kwa sababu Mavoko ana muziki wake, Lulu Diva ana muziki wake. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kitu, yeye ukimuuliza kitu cha Lulu Diva atakuwa na majibu? Hawezi. Lakini mimi naweza nikawa namshauri tu labda kama rafiki mambo yake ya mahusiano, na sio kila kitu anaweza kuniambia. Kuna vitu vingine anaviweka private, sivijui. Unaweza kaniambia labda kuna kitu fulani cha Mavoko, unaweza kawa unakijua wewe, mimi asiwe ameniambia, kakifanya siri. Kwa hiyo kila kitu yeye anachokiona kwamba kina kiko sawa, anakuja kuniambia. Ambacho anaona kwamba hakifai kuniambia, hajaniambia. Hajawahi kunigusia vitu vyake ambavyo viko very sensitive.
Yeah.
Yeah.
Lakini hiki hapa ambacho tunaongea sasa hivi ni very sensitive, lakini ni kitu ambacho sio binafsi tena. Kwa sababu it was out there, wote tuliona nini kilitokea.
Yes.
So I want to know as a friend ulichukua hatua gani au ushauri gani?
As a friend mi nilimuulizaga that time, ndo kipindi kile akawa na hide, anaingia hapa anatokea hapa. Baadaye alipokuja akawa mwenyewe ameongea. Then nilivyomuuliza nikaona kwamba ni mtu ambaye hataki kukaa na kulidiscuss au kuliongelea hilo swala na wewe.
Labda anahisi labda unaweza ukakiongea sehemu nyingine au whatever. So na mimi sio mtu ambaye napenda kupenda kujua sana vitu vya mtu. Na hasa nikiwa nimekusoma kwamba hutaki nivijue vitu vyako. Labda hata mwanaume wangu naweza nikamuuliza mambo yake ofisini, vingine viko private. Huwezi kumforce. Rafiki yangu unamuuliza kitu ambacho kiko sensitive labda cha familia yake, hataki, anakuingiza hapa, anatokea hapa, unamuelewa, kuna body language. Kwa hiyo nilivyomsoma nikaelewa kwamba huyu anamaanisha nini, kwamba hataki labda kuguswa hivyo vitu. So na mimi sikuwa hivyo. Na nikaa namuona yuko normal, namuona anatoa nyimbo, ananitumia, na support, nafanya nini. Na nina support kwa sababu na yeye ana support kitu changu. Amesupport kazi yangu na ukaribu tuliokuwa nao, ushikaji, ananiandikia nyimbo. Kwa hiyo yes.
Lulu Diva anabebwa kimuziki?
Hapo nani anaongea sasa?
Hii ni swali.
Wewe ndio unauliza. Yaani nilijua bado tuko kwenye masuala ya mashabiki.
Mimi chochote nachokuuliza hapa ni maswali ya mashabiki.
Okay.
Mimi niko hapa kama representative.
Lulu Diva anabebwa. Lulu Diva abebwi kwa sababu mimi sidhani kama katika kazi kuna mtu anabebwa. Na siku zote naamini kwamba jitihada huzidi kipaji. Umeelewa? Mimi nafanya jitihada. Naamka, silali, narudi asubuhi, naimba, naenda studio, naekeza mziki wangu kwenye mziki, nafanya ma interview, nahangaika sijui kufanya nini, naenda kupromote mziki wangu, nafanya hivi, nafanya shows, najitahidi kwenye nani. Huwezi kuniambia nabebwa. Mtu anayebebwa ni yule ambaye yeye yuko there, anakula, anatafuniwa, anamezewa. Yeye kazi yake kumeza tu labda. Kwa hiyo mimi siwezi kusema nabebwa, na hata mtu akisema nabebwa, ndo narudia pale pale, zile ndo zinanifanya mimi niendelee kupambana. Naweza nikahisi labda kwa sababu kuna watu fulani ambao wako katika mziki niko nao karibu, naonekana nabebwa. Ili kusudi nisiwatengenezee hiyo, basi ngoja nifanye kazi kwa bidii ili kusudi kusiwe na maneno hayo. Kwa hiyo hizo ni moja ya changamoto ambazo zinanipa chachu na wala sizikatai.
Nataka pia uwaguse wale wasichana ambao probably wanaweza kuwa rika lako au wanaweza kuwa wadogo, ambao fikra zao wanafikiri kwamba mafanikio ni labda let's say kujiuza, au mafanikio ni kudanga, mafanikio ni sponsor.
Yeah. Yeah, for real.
Do you understand?
Yeah.
Mitandao ya kijamii labda inaweza ikawa pia inachangia kwenye kuharibu, lakini wewe kama msichana ambaye umepitia huko hadi sasa hivi ulipofika, umesema kwamba you're a female hustler, what do you have to tell them?
For real. Kila mtu ana mawazo yake. Kwanza kabisa huwezi kukataa mawazo ya mtu, lakini kwa mimi ambacho namwambia msichana mwenzangu au binti mwenzangu, pesa yako ni tamu. Pesa yako haikudharau wala haikunyanyasi. Pesa yako una enjoy hata kuitumia. Alafu kitu kingine, wanaume wapo. Na katika jamii siku zote mtoto wa kike ukiwa na mwanaume wa huyu, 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 ukiwa na wanaume watatu tu ukaonekana huyu leo, kesho, kesho kutwa huyu, kuonekana na huyu, jina lako linabadilika moja kwa moja kutoka kwa msichana unaitwa yule msichana kahaba. Lakini mtoto wa kiume akionekana anabadilisha wanawake, yeye anabadilika, anaitwa yeye ni rijali, kidume, mjanja.
Mjanja.
Kwa hiyo wewe mwanamke unaweza ukajaribia status yako, ukajaribia picha yako, labda uliandikiwa, ungekuwa unajitahidi kwa kufanya kazi zako mwenyewe, labda ungepata familia nzuri, ungepata mume mzuri ambaye na yeye ana hekima na busara na kuja kujenga familia yako nzuri, lakini ukaja kudestroy wewe kwa ajili ya kufanya ukahaba. Cha msingi ni kulilia ile thamani yako kama mwanamke, utu wako. Unaweza ukawa ni mwanamke lakini ikawa si mwanamke kamili, kama tunaenda katikati ya wanaume 6 7 wote wale wamekupitia pale. That's no good. Mwanamke ni yule ambaye mtu anatamani hata siku moja amshike hata nguo yake, kwamba huyu mwanamke anavyochakarika, jinsi anavyo, kwamba nikiangalia kwenye engo hii ya utafutaji siwezi kumpata kwa ajili ya pesa yangu.
Sasa kwa nini umeolewa na mume wa dadako? Na tunasikia tu na mimba yake.
Umeona kama nina mimba?
Umevaa hiyo nguo ni pana kidogo.
Naonekana kama mtu mwenye mimba?
Hapana. Sijajua, lakini inaweza ikawa labda ya mwezi mmoja.
Unaweza kupiga tumbo. Mimi sina mimba.
Haya maneno yanatoka wapi, Divana?
Mimi sijui, yaani watu nimelala nimeamka nimekutana na hivyo vitu. For real, I think ni kwa sababu sijui.
Na kuna ile picha umevaa nini au ile video?
Sio video. Unajua kuna kila kitu ambacho mwenyewe unatamani kukitoa.
Ile picha uliovaa shela.
Yeah. Kuna vitu vingine ale unatamanigi kwamba hiki kitu nahitaji watu wajue.
Kuna hivi vitu vingine wasijue mpaka muda utakapofika ya wao kujua. Sasa I think, I don't know imekuwaje, zile picha zikawa ziko out na zikatengenezwa na chat, zikawa ni vitu vikawa ni vingi sana. Mi I don't know, lakini ni vitu ambavyo vilikuwa ni viko ndani, havikutakiwa kutoka mpaka the right time ikifika tuweze kuvitoa hivyo. Lakini watu wenyewe ndio wamevitoa, na mimi siwezi kusema nianze kuelezea 1, 2, 3, 4.
Just explain to us kwa ufupi ili tuelewe. Yaani ni kwa sababu mimi hapa maswali yangu ni kwamba zile chats unasema zimetengenezwa. Sawa. Zile picha ambazo sio video na ni wewe yule. Yule mwanaume sijui ni nani. Labda ndo shemeji yetu. So zimetoka wapi?
By the way, sio mbaya. Kwani mimi ni vibaya? Mimi mtoto wa kike kuolewa it's okay.
Yes, it's okay. Lakini sasa Divana anaolewaje kimya kimya?
Hamna shida, si mipango, kila kitu ni mipango au ni makubaliano.
Na kwa nini ivuje kwa watu wengine? Kwa nini isivuje? Kwa nini wewe tu usiamue okay, I'm married? Kwa sababu kuolewa sio kitu kibaya.
Kwa sababu mimi sio kitu kibaya, ni kwa sababu mimi mwenyewe pia kuhusiana na zile picha mimi sikuwa tayari, yani kwamba ni vitu viende kwenye jamii, kwa sababu ni kitu ambacho bado labda time ya mimi kuviweka sawa katika jamii. Umeelewa? Kwa hiyo ikatokea imetoka kwenye jamii. Kwa hiyo mimi nasubiri mpaka itakapofika wakati ambao nitaweza kuzielezea zile picha na kuelezea situation, watu wakajua kama ni mke wa mtu sawa, kama sio mke wa mtu wakajua basi ni nini kinaendelea. Ila sio video. Yes.
Na tunasikia aliokuoa pia ni mume wa dadako.
Hizo mimi ndio kwanza nazisikia.
Kweli tena? Kwa mitandaoni tunaona kwamba alomuoa ni mume wa dada yake na ana mimba yake sasa hivi.
For real. Mimi sina mimba kwa kweli. Na kwanza nilishasemaga napata mtoto baada ya miaka 5. Mwaka jana ilikuwa miaka 5. Mwaka huu itakuwa imebaki miaka 4.
Ila TID alisema una mtoto mkubwa.
Eti Edi na yeye sasa sana stress huyo.
Unajua sijui relationship yako na TID iko vipi, au you guys mkoje au mmeshawahi kuwa na ukaribu wa aina gani, but he seems to be knowing you, kama anakujua sana mpaka anajua mtoto wako kwamba ni mkubwa na nini.
Teddy, Teddy my brother. You know Teddy is my No, no, no.
Oh, he's your bro?
He's my brother because kwa sababu kwenye game yuko muda mrefu.
Okay.
Na alafu isitoshe anaujua muziki zaidi yangu. Amekaa kwenye game muda mrefu sana. Ameenda sehemu nyingi sana. Amekutana na media nyingi sana. Kwa ajua vitu vingi sana. Na ni mkubwa hata kiumri. Amenizidi. Kwa what I expect ni yeye pia kama amenizidi aongee kama kaka. Sio kuongea kama mwimba taarabu au kuongea kama yeye ni mtoto mdogo sasa. Sababu mpaka unaongea kitu lazima uwe na uhakika nacho. Lakini Tidi naona anaongea kitu ambacho yeye ana uhakika nacho. Nadhani ni mtu kamjaza kaongea na yeye kalibeba kama lilivyo, afu anasema anajitia aibu zaidi kwamba namjua hadi mtoto wake anapokaa. No bro. Bro amepanic. For real, bro amepanic. Na mimi ningejua hata alipo ningempa hata glasi ya maji akanywa.
Refresh.
Amna kitu napenda kama ni mashabiki zangu the one wanani support each and every day, wananisupport sana, sio kwenye show, sio kwenye kununua wimbo, sio everywhere wananisupport. Naomba endelee kunisupport as Lulu Diva, wasupport muziki wangu. Sasa hizi nimeachia ngoma yangu mpya inaitwa Mapopo na Nilegeze. Nilegeze nyimbo ya mapenzi, Mapopo ni nyimbo ya mapenzi pia. Kwa hiyo unaweza ukaenjoy kwa nyimbo hizo, na zinapatikana kwenye platform zote za muziki. Unaweza ukasearch na ukapata. Pia unaweza kwenda kwenye YouTube channel yangu natumia Lulu Diva. Kwenye Instagram pia kuna link pale kwenye bio. Kwa hiyo unabonyeza ile na kupeleka moja kwa moja YouTube. So unaweza kuangalia na kuzisikiliza vizuri Mapopo na Nilegeze. It's nice. Nadhani utakuja kunishukuru. Sikio lako halitakuwa limeenda bure.
Kwa kweli hakiko
Haukunifunga vizuri hiki kitambaa ale na wewe tena.
muda wote tulokaa hapa huoni kama imefunguka?
Hujanifunga vizuri.
Ngoja basi ukufunge vizuri na nakukaza utaamini. Ngoja.
Ali ni mtu wa Arusha. Okay.
Hey Siri. Mtu wa Arusha.
Okay.
Wewe ni mtu wa Tanga. Hilo tunalijua.
Sana.
Dada wa Kitanga.
Jinsi nilivyoiongelea hiyo Tanga.
Dada wa Kitanga.
Tanga ni kwetu jamani. Tanga ni kuzuri.
Nishai kufika.
Umeshafika?
Oh. Ila nataka niende kuna
Watu wake pia ni wakarimu sana. Ushakutana na watu kadhaa kadhaa wa watu kutoka Tanga?
Kiukweli nilienda kikazi, sikupata nafasi ya
Jaribu kukutana na watu wa Tanga. Ni wakarimu sana, wana upendo. Kama Wachaga. Natamanigi nije niolewe na Mchaga.
Kweli? Ila shemeji yetu sasa hivi ni nani kwani? Shemeji yetu sasa hivi sio Mchaga.
Ah, sema sasa hivi sio Mchaga.
Ni kabila gani?
Sina.
Hauna? Nasemaga? Unakuaga single hivyo hivyo. Sasa ukiwa single, huduma zetu zile inakuwaje?
Zipi?
Zile za kibinadamu.
Si ndio nikasema kwamba tunapambana.
Tunapambana na hali zetu.
Tunapambana na zetu. Hamna kutupambania. Yaani leo ulivyonifunga sasa hivi kama mama Afrika. Nifunga kimekaa hivi. Kama mlima wapi? Usambara huu.
Mlima Usambara. Kama kichuguu.
Sijapenda.
Hii ndo souvenir yangu sasa kwa usiku wa leo. Inabidi tu ukubaliane na hali halisi.
Kwenye mambo ya stylist haupo kabisa.
Si ndo maana ni mtangazaji.
Unapendaga kula nini? Nikuandalie nini?
Mimi si nimekwambia napenda fried rice na chicken.
Sasa sisi tutawahi jamani. Tupike kitu ambacho simple. Hata samaki tuchemshe.
Samaki.
Wa kuchemsha.
Napenda mambo ya kuchemsha.
Chemsha samaki na ndizi maybe.
Okay.
Utaenjoy.
Sio mbaya, nitaenjoy tu sasa nitafanyaje?
Kwa hiyo ni kumkaange. Hautatoka tumbo. I'm telling you.
Tumbo haitaisha.
Ngoja niangalie hapa kama naweza nikapata samaki.
Refresh.